UtabiriWaNyota yako leo Jumapili tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta changamoto ndogo, lakini pia nguvu kubwa za kushinda. Ukiwa na msimamo thabiti, mambo yatakuwa mepesi. Katika kazi siku hii ya leo, utapewa nafasi ya kuonyesha uongozi wako. Usisite kuchukua hatua ya kwanza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, furaha inakuja kupitia mazungumzo ya dhati na mwenzi wako. Walioko single wanaweza kukutana na mtu wa kuvutia. Upande wa kifedha siku hii ya leo kuna faida kutokana na jitihada zako za hivi karibuni. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula matunda na mboga zaidi, mwili wako unahitaji virutubisho vya asili. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi, manukato ni citrus fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:45 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hali ya amani na utulivu itakufanya ufanye maamuzi bora bila haraka. Katika kazi siku hii ya leo, miradi mirefu inaanza kuonyesha matunda. Endelea kuwa makini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na mwenza unaimarika. Walioko single wana nafasi ya kuanza urafiki mpya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kuongeza kipato kupitia njia zisizotarajiwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika vya kutosha ili kuimarisha mwili wako. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni 140, manukato ni vanilla soft. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako yako wazi leo, unafaa kwa mawasiliano na mipango mipya. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata uungwaji mkono kwa wazo lako jipya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako ni zenye msisimko. Punguza haraka ya kutoa uamuzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pata ushauri kabla ya kuwekeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ya kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni vetiver, manukato ni fruit mist. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kujali familia na wale unaowapenda. Ukaribu wao utakupa nguvu. Katika kazi siku hii ya leo, shirikiana na wenzako ili kufanikisha kazi kubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watapata muda wa upendo na urafiki wa dhati. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kukopesha leo, huenda ukapata usumbufu baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mdarasini, manukato ni rose flora. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:20 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako leo imejaa shauku na mvuto. Utavutia watu kwa maneno yako. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupokea pongezi kutoka kwa wakubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo unachanua zaidi, jivunie kile ulichonacho. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa zawadi au bonus. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kunyoosha mwili. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi wa kijani, manukato ni Oriental Scent. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6:30 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Uangalifu wako leo utakusaidia kuepuka makosa makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, hakikisha unamaliza majukumu kwa wakati. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mwenza wako anahitaji uthibitisho wa hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie fedha kiholela, tengeneza mpango. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza msongo wa mawazo kwa kufanya meditation. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni sandalwood, manukato ni lavender. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2:50 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Urembo na usawa vinaangaza leo. Utapendeza zaidi ukiwa na utulivu. Katika kazi siku hii ya leo, unapewa nafasi ya kusawazisha miradi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kufurahia mapenzi na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pata ushauri wa kifedha kabla ya kubadilisha mpango. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya yoga yatakuletea nguvu mpya. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni jasmine, manukato ni sweet flora. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hali ya nguvu na msukumo wa ndani itakuongoza kwenye mafanikio. Katika kazi siku hii ya leo, fursa za usiri zitakufungulia milango. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na mwenza unaweza kuongezeka kwa kiwango cha juu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia makubaliano ya kifedha kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia usingizi wako, pumzika zaidi. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni passion, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8:40 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kusafiri na kujifunza mambo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, utapata wazo jipya linaloweza kukuinua kitaaluma. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wako watathamini nafasi yako ya kushirikiana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa fursa mpya ya kibiashara. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kuwa makini na mfumo wako wa chakula. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni udi, manukato ni fresh mint.
Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 na dakika 15 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Uvumilivu na juhudi zako leo zitaleta heshima kubwa. Katika kazi siku hii ya leo, kuna utulivu katika majukumu yako ya kikazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yanahitaji uvumilivu, usikimbilie hitimisho. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha zinaanza kuimarika hatua kwa hatua. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumua kwa kina. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mvinje, manukato ni wood scent. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 na dakika 10 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu na mawazo mapya vitakufungulia njia ya mafanikio leo. Katika kazi siku hii ya leo, utashirikiana na watu wapya kwenye mradi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo mapya yanaweza kuanza kwenye uhusiano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usikimbilie matumizi ya ghafla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unafanya mazoezi ya viungo kila asubuhi. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mdarasini, manukato ni ocean breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 na dakika 25 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujisikia huru na kujiamini zaidi. Katika kazi siku hii ya leo, utaona mafanikio kutokana na ubunifu wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yanakuwa yenye kina na amani leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuongeza kipato iko karibu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, uangalizi wa hisia zako utasaidia utulivu wa akili. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 13, mafusho ni chamomile, manukato ni soft aquatic. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.